Kufikiria kuja kuwa kiongozi wa aina yoyote ndani ya Yanga?
Yaani sio rahisi kwenda kufanya kazi kwenye taasisi nyingine nje ya serikali. Azam, ujue mimi sikuajiriwa. Mimi sikuwa mwajiri, sababu siwezi kuwa na ajira mbili.
Ni sehemu gani Simba ambao wamekosea ndani ya misimu hii mitatu?
Mimi ukiniambia nitasema Simba amekosea katika vitu vikubwa viwili. Jambo la kwanza, alishindwa kujua wakati sahihi wa kufanya mabadiliko ya kikosi. Yaani hawakufanya critical analysis ya kuweza kuona wachezaji hawa walionao, kikosi walichonacho kinaelekea kwenye mwisho wa ubora wao, kwa hiyo waanze mapema kufanya mabadiliko ya wachezaji kwenye baadhi ya maeneo. Kwa hiyo waliamini kwamba ule ubora ambao walikuwa nao kwa muda huo miaka 4 nyuma ungeendelea kudumu, na kusahau kwamba hawa ni binadamu na ni wachezaji ambao wanafika hatua wanachoka. Hilo ni kosa la kwanza ambalo binafsi nafikiri ndio limefanya leo hii wanafika hatua kama wanachanganyikiwa, kwa sababu ukiangalia wana maeneo mengi ya kufanya marekebisho, lakini ukiangalia marekebisho ambayo watakuwa yafanye ni makubwa ili waweze kuendea mafanikio makubwa ambaye anawataka waweze kuwa na resource kubwa kwa maana ya mtaji, kitu ambacho fedha saizi hawana, itabidi wafanye nusu nusu, lakini wafanya nusu nusu bado kuna magap mengine, alafu wenzako wanafanya vizuri. Kwa hiyo kama vile wanachanganyikiwa, sasa tufanye kipi? Unaona, umtoe nani aingie nani kwa wakati gani, lakini huyu anayeingia atakwenda kutupatia kitu gani ili kwenda kufikia malengo au matakwa ya mashabiki. Kwa hiyo nafikiri eneo ambao walilifanyia makosa la kwanza. Lakini eneo la pili ambalo walifanyia makosa ni kuwa na uharaka wa kwenda kwenye mfumo wa mabadiliko. Yaani waliharaka sana. Wakati taratibu hazijakamilika, mifumo haijakaa sawa, tayari wakaanza ku exercise sawa mambo ya mabadiliko, ambako imefika hatua sasa leo kuna mkanganyiko mkubwa wa nani afanye nini kwa ajili ya nani na kwa namna gani. Ndio maana pamekuwa hapana harmony. Hawatazungumza lakini hakuna umoja. Ukiangalia mashabiki wanalalamika. Uongozi ambao wanachama una malalamiko. Uongozi wa mwekezaji unalalamika. Mwenyewe mwekezaji analalamika. Kwa kila mtu analalamika. Maana yake walishindwa kutengeneza kombo ya uhakika wakifuata misingi na taratibu za kwenda kwenye mfumo wa mabadiliko. Na ndio maana ukiangalia hata FCC hawakubariki mchakato wao mpaka mwisho. Kwa nafikiri walitakiwa waende kwa hatua ili waingie kwenye ndoa baina yao na mwekezaji wakiwa wamekamilisha taratibu zote. Sababu ukiangalia wao ndio walianza mfumo wa mabadiliko kabla ya Yanga. Lakini leo ukija ku way out utagundua wenzao wamekuja wamewapita na wanakuwepo kwenye hatua nzuri zaidi ya kufikia mwisho kuliko wao ambao walikuwa wameanza. Hizi idea za wanachama na nini, wao ndio walianza kwenye benki ya Equity, zikaenda zimekufa. Wenzao wamefikia hatua wame take off na wako vizuri, wanaenda vizuri. Kwa nafikiri hiyo eneo la pili na pia walikuwa wamelikosea. Na sehemu ya tatu, kujibebesha ukubwa ambao hawako nao. Yaani waliwaaminisha mashabiki wao. No, na hili nitamlaumu brother yangu Haji Manara. Na hili alihusika nalo. Yaani Haji alikuwa anawafanya Simba wajione wakubwa kuliko timu yoyote duniani. Yaani kwa kukutana na shabiki wa Simba anajua hii ni timu ambayo haipo duniani. Ni timu ya sali nyingine. Unaona? Wakati uangalia wanajipa huo ukubwa, hawana kombe la Afrika. Hawana nusu finali ya Afrika. Wamefikia tu robo finali. Kwa ile imeenda ikawakaa mashabiki na wapenzi kwamba sisi ni wakubwa. Kwa hiyo chochote kitakachokuja kinyume na kile ambacho wao walikuwa wanakitazamia hawawezi kukuelewa. Sababu tayari kuna mentality ambayo wako nayo kwamba sisi ni wakubwa. Sio, unaelewa?
Yes.
Kwa nafikiri yani maeneo ambayo ndio ambayo yalikuwa mimi binafsi kwamba hayakuwa sahihi ndio ambayo yamewafikisha hapa leo ambako wapo.
Bwana Yanga msimu huu uliotamatika juzi wametangaza ubingwa mapema sana na pointi zao 71 kama sikosei. Kwenye kutangaza kwa ubingwa kwako wewe imekufurahisha ama imekustajabisha kwa kiasi gani?
Mimi kwanza sijashangaa. Sijashangaa kwa sababu nilijua watakuwa mabingwa kutokana na ubora walionao wao ukilinganisha na timu nyingine, kwa maana ya Simba na Azam na hizi timu nyingine. Yanga bado wako bora, bado walitengeneza consistency. Niliangalia usajili wa Simba na Azam, nikaangalia usajili wa Yanga. Usajili wa Yanga ulikuwa ni usajili wa kimkakati wa kwenda kuboresha baadhi ya maeneo. Yaani ulikuwa una mbili unapambana kutafuta tatu ili uweze kukua. Lakini usajili wa Simba haukuonyesha kwenda kufanya improvement, isipokuwa walikuwa na fill gaps ambazo walikuwa nazo. Kwa hiyo niliona ukiangalia uwiano wale ambao walikuwa wanawatoa na ambao walikuwa wanaingia, Uliona utofauti.
Yes.
Azam walifanya usajili mzuri, lakini tunafahamu changamoto mojawapo ambayo ilikuwa inawakuta Azam, wanakosa hali ya ushindani. Yaani kuvaa ule, yani wanafanya usajili wa timu kubwa, lakini timu yenyewe haijioni kama timu kubwa. Yaani wanafanya usajili mkubwa, ukiangalia wanachukua ni yani zile cream za Afrika. Wachezaji ambao wako Azam, nikuhakikishie kama wangekuwa kwa Simba na Yanga, pengine wangefika hata nusu finali ya Afrika wale walio nao. Kwa sababu Simba na Yanga kuna attitude ambayo inakujia, nipo kwenye timu kubwa, na hii wakati mwingine inatokana na msukumo na matakwa na matamanio ya mashabiki wakiwa na push vile, naona gundua hapa imekuja kwenye timu kubwa. Kwa hiyo Azam walikuwa wanakosa, kwa ndio maana sikuweza kuona kama atakuwa mshindani sahihi kwenye hizi timu mbili, na ndio ambacho kimekuja kutokea. Unaweza kuona level au quality ambayo Yanga alikuwa nayo ni kama alikuwa anapambana kwenye zoni yake, alikuwa kwenye level yake. Simba pamoja na kutokuwa na ubora, ndio nilikwambia kwamba hizi timu mbili zina nguvu sana, bado amepambana na Azam na mwisho wa siku wamekuja kuishia kwenye goal difference, si unanielewa?
Yes.
Lakini baada ya hapo tena wakutana timu nyingine. Kwa hiyo tulikuwa tuna ligi tatu, ligi ya Yanga against Yanga, Simba against Azam na Coast against wale wenzake wakina Mtibwa na wengine ambao wameshuka daraja.
Okay. Kipindi cha uchaguzi hichi unarudi tena kugombea ubunge?
Hapana, hapana, nafikiri ninapumzika, nitajipanga kwa wakati mwingine, na kama nikija kufikiria hivyo tena haitakuwa tena Mkuranga, itakuwa ni kwetu Kahama, Shinyanga. Mimi ni Msukuma wa Kahama. Kwa kama ikifika wakati huo ikimpendeza Mungu bado kiu ikiwepo, nitakwenda kugombea, lakini nyumbani Kahama.
Hawajakusahau lakini.
Wacha nikumbuka, sio kijana wananiona kila siku. Sio wananiona. Tutakumbukana tu, tutapeana uelewa.
Wajumbe sio watu wazuri lakini.
Tutakumbukana tu. Tutakumbukana na tutaelewana tu. Na tutafikia malengo ukifika wakati. Lakini kwa sasa nafikiri bado sana. Kwa hiyo niendelee kufanya haya mengine ambayo nimekuwa nikiyafanya.
Okay. Mimi nadhani nimemaliza kwa muda wako, nikushukuru kwa muda wako. Lakini sitoacha kukuuliza hili swali. Ushawahi kuumizwa kwenye mahusiano?
Du. Nimeshawahi kuumizwa kwenye Kwanza nafikiri mimi ni baba wa familia na nina familia na namshukuru Mungu kwa kile ambacho Mungu ameweza kunijalia kwa kuwa na maelewano mazuri pamoja na familia yangu ambayo niko nayo.
mahusiano?
Kwa hiyo itakuwa sio busara nizungumzie mambo ya huko nyuma ambayo kwa sasa hivi hayawezi kunisaidia. Kwa hiyo kama yalitokea, tunasema unasamehe, sio unasamehe alafu sita, yaani nimekusamehe alafu sitakusahau. Inatakiwa usamehe na usahau.
Kumbe hayo maumivu yalishatokeaga.
Ni lazima kama ukiwa ni mtu mwenye matamanio, ni mtu mwenye jitihada, ni mtu mwenye maono, lazima utapitia kwenye hizo hatua. Sisi ni vijana, kabla hujafikia kwenye hatua pengine ya kuwa na mke au mume, lazima utapitia vitu vingi. Wakati mwingine ni kutokana na age, kutokana na kihisia, matamanio. Unaweza ukawa wakati mwingine uko na mtu ambaye unamuona kwa kweli yuko sahihi, lakini akikuangalia anakuona wewe bado, kutokana na level, kwa sababu kuna changamoto nyingi ambazo vijana wanakutana nazo, wanafikiria wale ambao wako nao katika level moja, whether ni kwenye shule au kwenye vyuo, wanafikiri hao ndio watu wao sahihi. Kumbe unapokuwa na binti mpo kwenye level moja, yeye anakuwa amekuzidi mara mbili utashi wa kifamilia. Si unanielewa? Yaani yeye anakuwa amekuzidi mara mbili utashi wa kutengeneza familia. Kwa hiyo wewe wakati unakuwa unamuona kama mwenzako, yeye anakuona kama ni mtoto. Lakini pia hata malengo, wanawake wanatamani apate mtu ambaye anakwenda kufanya naye maisha, sio kuenda kuanza kutafuta naye maisha. Wewe unataka kwenda kutafuta maisha ukiwa na mwanamke. Kwa hiyo yeye anataka apate mtu ambaye anakwenda kufanya naye maisha. Kwa hiyo lazima hapa mtakuwa mnakinzana. Yaani wewe hata baskeli huna, hata chumba hujapanga, unataka umuoe sasa. Kitu ambacho itafika hatua mtashindwana. Kwa hiyo akiwa anahitaji yale ambaye anafikiria kuweza kuyahitaji, wewe unakuta kwamba hauna hiyo capacity. Na pale ambako anaamua kwenda kwa wale ambao wanaweza kumpa uhitaji, wewe unahisi kama umeonewa na ukutendewa haki. Na ndiko maumivu mengi ya watu wengi yanakuwa yanawapata. Kwa lazima tuweze kutofautisha age wise, Lakini pia kutofautisha malengo na matamanio kwa wakati husika. Kwa hiyo vijana wengi unakuta wapo kwenye mahusiano ambayo hayawezi kufikisha kwenye ndoa, kwa sababu mtu ulionaye sio right kwa wakati huo. Yeye anachokiwaza wewe pengine utakifikia baada ya miaka 10 ijayo, ndio utafika kwenye level ambayo anakuwa anahitaji.
Okay. Bwana, mimi napendaga nikifanyaga interview na wewe nimalize kwa swali la kizushi.
Sawa.
Imetokea umekutana na Rais Samia akawa amekuuliza swali, bwana, ni mkongwe kwenye tasnia ya habari, ungependa nifanye kitu gani ambacho unaona kina miss kwenye habari?
Mimi nafikiria ambacho ningeweza kumuomba Mheshimiwa Rais ni kwanza ni kupunguza hizi tozo au hizi ada ambazo unaweza kulipia ili uweze kufungua hizi social medias. Zile gharama zingeweza kupunguzwa kwa sababu ni tasnia ambayo inasaidia kuweza kutoa ajira kwa vijana. Kwa hiyo watu wengi wafanye. Lakini jambo la pili ambalo ningeweza kulifikiria binafsi ni kuweza kuona namna gani ambavyo anaweza kama Mheshimiwa Rais kuweza kusapoti hii tasnia ya habari. Yeye nafikiri ni kiongozi wa nchi, ana mamlaka zake ambazo zipo, ana washauri wake, waweze kuona namna ya kusaidia hizi online, kwa sababu zimekuwa na mchango mkubwa sana wa kuweza kuwafikia watu. Kuna maeneo ambayo unakuta wakati mwingine hakuna umeme, kwa hiyo mtu hawezi kuwa na access ya kuwa na televisheni, lakini kwa kutumia simu yake tu anaweza kaingia akaenda kachaji akaona baadhi ya habari. Ndio maana hata viongozi wa serikali pamoja na wanasiasa katika ziara zao mbalimbali wamekuwa wakitumia. Kwa hiyo ni component muhimu ambayo inasaidia kufikisha jumbe kwa wakati katika maeneo yote ya nchi. Kwa hiyo ni vema pia wakaiangalia kwa jicho la kipekee na kuweza kuwajengea uwezo hao ambao wanafanya hizi kazi, ili pengine tupate vijana wengi ambao wataingia kwenye hii ajira, lakini pia wakaweza kutoa fursa ya kutengeneza kipato, kipato ambacho kitakwenda kuwasaidia wao, jamii zao, lakini pia na taifa kwa jumla, huku tukienda kupunguza mzigo kwa taifa, kwa ingawa dunia ipo kwenye wakati ambao kuna changamoto ya ukosefu wa ajira. Kwa hiyo inapotokea sekta zinakuja kufungua na kutoa fursa, basi ni vema serikali yenyewe ikaamua kutia mkono wake na kuweza kusupport ili kuweza kupunguza namba ya watu ambao wamekuwa na ajira waingie kule wapate ajira na kuweza kukidhi mahitaji yao, huku serikali ikiendelea kufanya mipango mingine mikubwa ya kimaendeleo ambayo amekuwa ameendelea kuifanya katika nchi yetu. Lakini kipekee niweze kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi anayoifanya. Ni kazi kubwa sana kwa kuweza kuwatumikia Tanzania. Amekuwa ni kiongozi mwenye weledi, msikivu, lakini ambaye amekuwa akijali yale ambayo Tanzania wamekuwa wakihitaji. Kwa binafsi namwombea Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki na kuendelea kumpa heri na uzima katika utumishi wake wa kiserikali ambao amekuwa yuko nao.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Japokuwa sijawahi kumuona shemeji kwenye mitandao yako ya kijamii.
Familia yangu Familia yangu ni tofauti.
sijawahi kuiona.
Nimejaribu kuweza kutofautisha kati ya Dominick Salamba ambao unamuona kwenye TV na Dominick Salamba kwa familia, kwa sababu hiki ambacho ninacho ni mimi. Kwa hiyo leo sio sababu ya kuona mtoto wangu au mke wangu akiingia, kwa sababu yale ambayo nakutana nayo mimi wakati mwingine yeye hawezi kuweza kuya handle kwa sababu yeye sio mimi. Ndio maana nimekuwa sio mtu ambaye nikipenda sana familia yangu kuweza kuihusisha. Kwa hiyo namshukuru Mungu na yeye imeweza kufanikiwa, na kama utataka kumuona karibu kwangu utamkuta, lakini sio kwa mitandao ya kijamii.
Sasa bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Bwana mtazamaji wa Kishamba TV, tunafikia tamati ya Face to Face na nilikuwa hapa na mkongwe katika tasnia ya habari Dominick Salamba. Nadhani tayari kiu yako imeshakata juu ya Dominick Salamba, ni nani, alizaliwa wapi, maisha yake hivyo. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio Polycarp. Endelea kufuatilia Kishamba TV.